Kipenzi changu.
Oh, poa udugu, niambie.
Fresh tuko poa.
Ah, nashukuru Mungu, niko shwari kabisa.
Nasikia unabaluza bala.
We, yani nabaluza mpaka nabaluza tena. Hehe.
Yaani wewe usichekeshe. Aliyekuwa juu wako, aliyekuwa chini pia wako. Hakuna kuchekesha mjini hapa babu wewe.
Ila shoga yangu, nayafanya yote lakini moyo wangu unaogopa.
Au unaogopa nini umri huo?
Hivi fikiria, siku yoyote mume wangu akaja kujua kwamba mimi nafanya uchafu huu, tena kibaya zaidi, naenda kutembea mpaka na marafiki zake, wale watu wakiwa karibu kabisa, mimi naruka nao.
Yaani wewe marafiki tu ndio unaogopa? Acha ujinga wewe. Kwanza kwa mume gani unayemhofia wewe? Kwa mume yupi haswa? Swenda kwa dobi akatakata, kwa kiu akang'ara. Mume yenyewe yule hata Kiswahili kizuri akijui. Baada ya kusema mtu anasema mtu. Acha ujinga wewe. Mimi nilikuwaga na taira kama yule. Niliolewaga miezi yangu hiyo nimeachika.
Miwili.
Na sikuchekesha, sikuacha mtu. Nilimpita mpaka na baba yake. Na vile alikuwa na hizi. Nilipita nao wote.
We shoga yangu umenizidi tabia.
Sana.
Ila lakini ugali wa kutafutiwa na raha yake ndugu yangu. Tofauti na kutafuta mwenyewe.
Acha kujiendekeza bwana. Wewe mwenyewe kujitafutia unaweza. Kipi ambacho ukiwezi wewe hapo? Hata kikuacha leo ndugu yangu, hata usijali, maisha yako unasongesha vizuri.
Ni kweli wateja ninao, lakini cha kupewa ukichanganya na cha kutafuta mwenyewe kidogo nguvu inakuwa kubwa. Tofauti nikae kabisa na kutegemea tu nitafutiwe, saizi nianze kupanga chumba, sijui nifanyeje, nianze kuangalia maisha yangu mwenyewe ndugu yangu. Ila lakini sawa, mimi nakusikiliza wewe kungu yangu.
Malaya, mke malaya, mke malaya.
Kuhusu tabia za mchumba wako Nganola. Yaani hizo tabia anazofanya sio nzuri kabisa, mwenyewe sijapendezwa nazo. Amekuwa mtu wa wanawake, mchana huyu jioni huyu, ambazo hizo tabia sio nzuri. Kumbuka mpo katika uchumba na anakuwa na tabia kama hizo, akuletea magonjwa je? Na kama kweli unampenda, basi mwambie ajirekebishe kuhusu hizo tabia zake, hazifai kabisa.
Sawa rafiki yangu, mimi kiukweli nashukuru sana. Pia asante na ushauri wako nitaufanyia kazi. Na kweli hizo tabia mara mwanamke huyu mara mwanamke huyu inakuwa sio mzuri sana, zinakuharibia hata CV kabisa. Asante rafiki yangu.
Dunia imebadilika, wanawake hawaeleweki. Lifanyie kazi kweli.
Alafu ukwaju rafiki yangu sasa hivi umekuwa Mswahili kishenzi yani. Yaani mimi umeniweka muda mrefu nimesimama sana hapo kwenye kimvuli. Sasa matokeo yake nikakumbuka usemi wa kusema ukikaa sana chini ya mti ndege watakunyea, hivi ndio naondoka mimi.
Nazingua nini bwana, si ndio nishakuja?
Sasa unaniwekaje muda mrefu kama hivyo? Alafu unataka watu wakipita hapa afu wakiniona unafikiri itakuwaje? Si hata mke wangu anaweza akirudi akaambiwa mimi kitu gani ninachokifanya.
Achana nayo, nimeshafika. Niambie.
Mimi shida yangu nataka hiyo niende saizi nikaichape.
Haina shida, tutaenda. Pesa ipo?
Sasa unauliza pesa kuhusu kwangu mimi? Mimi leo mshalo. Yaani ukisikia mtu mshalo, yaani mimi leo kufinya ndo nipo mshalo.
Wacha wewe.
Yaani nina hela mpaka natafuta mtu wa kuzitumia.
Jamani. Hivyo ndo napenda. Shida yako ya kufinya, wewe ni Mswahili. Tunaenda huko. Usiponipa hiyo pesa leo utatoka bila nguo. Hey, yani mimi sio Lea. Pesa nikupe mchezo.
Naona mambo yako rafiki yangu. Sasa hapa Lea kafuata nini hapa?
Naona sasa hivi ndio umeelemea huko. Sasa sijui anakupa vitu zaidi yangu.
Yaani wewe usitake kunichekesha bwana. Yaani Lea anipe vitu kuliko wewe? Ah we mtoto fundi. Yaani mimi ndo nakuibia siri wewe. Wewe fundi. Yaani mimi kule wakati mwingine naendaga kwa sababu wewe nikikupigiaga simu unakuaga unaleta mambo ya Kiswahili auji. Alafu na mimi unajua hivyo vitu vikishakuwaga vimeshtuka ni lazima nichape ndo vipumzike. Kwa hiyo ndo maana naendaga kwa Lea, lakini wewe mwanangu wewe fundi.
Na mimi sipokeagi simu yako kwa sababu wewe kwenye kutoa pesa ni mgumu. Si umesema pesa ipo?
Ipo.
Tunaenda.
Haina shida.
Haina shida. Na leo sitaki kimoja.
Kimoja mimi mwenyewe nataka nikakamie hiyo kitu. Yaani leo hapa kidogo hamna kabisa, tunaanzia vinne kwenda mbele.
Utaweza?
Mie.
Huyu ndo mke wangu, kabatini amejaza vijora. Huyu ndo mke wangu, malaya paka anakera. Malaya wangu malaya.
Mambo yako kama unanifanyia ile siku ile sijayapenda. Yaani wewe siku ile kuja nyumbani kunifanyia mimi vile, mtu tunaongea vizuri, tunaelewana vizuri, afu baadaye unakuja kuleta mambo mengine tofauti.
Sikiliza ndugu yangu. Yote si ningefanya kwa ajili yako wewe, si wewe mwenyewe unipoteza yani mambo mengi unakufikiria kwa muda mrefu. Nikaona sasa nafasi niliyopata ndugu ile niliyopata akasema nafasi nitumie kwa upande wangu.
Hivi kama mimi ningekufanyia wewe vile nikachukua hela yako, alafu tena nisitokee, wewe ungejisikia raha?
Mimi rafiki yangu unisamehe. Bado hujasahau hujamaliza mpaka leo ndugu yangu.
Nikusamee tu. Yaani hujaniomba msamaha, hujafanya nini na kusamee tu.
Ngoja kwanza tufanye tuache hawa, tuanze mengine mimi na wewe. Samahani, nisamehe.
Mimi ningekufanyia wewe.
Yataisha.
Jamani, nyinyi si watu wazima nyinyi? Eh? Kwa nini mnafanya vitu kama watoto wadogo? Eh? Mnafanya vitu kama wanyama, mnajiweka hadharani kama hivi ndo nini sasa?
Kwani wewe vipi mwenzetu, umetumwa?
Sio kama nimetumwa. Mimi nakwambia ukweli shemeji, hivi vitu vingine sio vya kufanya watu kama nyinyi.
Kwani sisi hapa tunafanya nini unachokiona tunachokifanya kikubwa mno mpaka tukae sehemu tujifiche?
Mimi sinakuja hapa nasikia sijui mara oh baby, baby sole baby nini. Sasa mathalani ndo anakuwa anapita mumeo, mnaitana na bibi mnaomba na msamaha barabarani ndo nini sasa?
Kwa nini unafikiria hapa kitu tuzungumza mimi na bibi wewe? Sisi nimekaa kama maneno kawaida kwa shemeji yangu.
Alafu wewe mimi naongea na huyu songei na wewe, tumeelewana?
Kwa ndugu yangu.
Sio ugomvi.
Wewe mtakuta watu piga stori nini shida kwani?
Wewe si mwanaume.
Hebu
Hivi kitu hicho
Kwenda kwa ndugu yangu.
sikiliza, tulia kwanza.
unachokifanya kama ukifanya wewe utafurahi?
We. Baba, taratibu. Ulivyokuja ndo uondoke hivyo hivyo, ya hapa ya kuhusu. Alafu mbona unashindwa kukaa na kutizama mambo yako? Hivi sisi tungesema tutulie, tuangalie mambo yako wewe tu na tuyatangaze hadharani. Wewe sura yako ungekaa pia.
Sio muweke mambo yangu mimi hadharani. Kwani mimi nyinyi mambo yenu mumeweka hadharani wenyewe, sio mimi. Isipokuwa tu mimi ndo nakukumbusheni msiweke mambo yenu hadharani, basi mwe mnajificha. Tatizo liko wapi?
Jikaze. Haya, potea. Si ushaongea ujinga wako umemaliza? Au na sisi tukae tuanze kutangaza mambo yako?
Mimi sijasema kwa kusema kwa ubaya, ila mimi nimekwambieni kwa kukumbusheni msipende kukaa kaa barabarani, muwe mnaenda basi mnajihifadhi, lakini nyinyi hamuelewi.
We kwenda bwana we, hebu toka huko.
Sasa kama hamuelewi shauri yenu.
Ya kwako tu yanakushinda, kufuatilia nzio hata huko.
Sawa.
Acha ujinga bwana. Huyu vipi ndugu yetu?
Bonge la bwana mjini.
Safi mama yangu mama.
Vipi?
Salama.
Kama kawa?
Ah, namshukuru Mungu.
Mzima kabisa.
Mwema.
Ila wewe ni mzuri.
Mimi sijawahi kujifiwa. Toka nizaliwe. Nimetoka kulima wanimia bonteni kule.
Hawajawahi kuona uzuri wako.
Hajawahi.
Msukuma. Naomba buku.
Ah, huko. Ah. Najua nilikuwa wonteni huko. Nimeuza bamia.
Umeuza bamia? Kwa hapo una hela kibao?
Ai.
Ah.
Ah.
Asa hiyo unanipeleka wapi Msukuma bwana?
Na hiyo?
Hizi zote oh, baby wewe mzuri.
Unasifia? Ah, sawa.
Ah.
Ah, chukua.
Hauna nyingine humo?
Zimeisha.
Hamna nyingine?
Nimeisha.
Zimeisha?
Alafu nilikuwa sina hela ya kula sasa.
Hauna hela kula? Ah, wewe wa kiume huwezi kufa njaa.
Ndio maisha sasa. Ndio naondoka nayo sasa.
Naondoka nazo hizi.
Zote. Haya.
Wacha.
Ah, sawa.
Haya bwana.
Haya.
Msukuma we. Ukipata buku nyingine njoo.
Huyu ndo mke wangu, kabatini amejaza vijora. Huyu ndo mke wangu, malaya paka anakera.
Yaani nikikuangalia kama shehe, mufti, kikofia,
Sasa unanichukuliaje? Mi shehe napasua milango 17.
milango ya jahanamu, si ndio?
Ushaanza ambako. Sio jahanamu. Nasoma ile Qur'ani ile 16 milango namaliza.
Chuma hicho. Chuma hicho. Sasa nisikilize kwa makini. Zile nyota zetu, nyota za kimahaba zione hapo.
Sawa.
Dada samani, samani. Samani tena. Jina langu naitwa Fudenge Fudenge. Sasa sijui wewe mshangazi.
Wewe una akili timamu kweli wewe kichwani kwako?
Ah.
Kwanza umenihitaji?
Yaani mama mkubwa, mama mkubwa, mama mkubwa sijui. Unajua mama samani kwa kuja kwa kitu kimoja. Yaani jinsi unavyoongea na uzuri wako, urembo. Toto mashallah.
Virangi rangi. Sasa mimi nimekupenda, nataka uwe mke wangu. Angalau nikirudi nyumbani unanipikia pikia masotojo. Unajua tena mama mtu.
Wewe.
Eh?
Koma, shika adabu yako. Tena ukome kidogo kidogo mpaka uje uzoee, mshenzi mkubwa wewe. Wewe na mimi nafanana kabisa na hao ambao unawatongoza wewe. Wewe.
Eh?
Tulie poa.
Mama.
Mimi sio kuuza
Ah, samahani lakini.
wewe. Na ukiniona siku nyingine unipitie mbali.
Eh?
Ah, mimi sijaona.
Eh?
Sijaona mimi.
Hujaona? Hivyo hujaona hivyo.
Sema na nguvu, anapigaga jimu yule.
Eh? Naona. Kama fuso limeligonga.
Nyota hiyo.
Jota, ah.
Hivi Nganola, haya maisha tutaishi hivi mpaka lini? Kila siku tunakutana hapa vichochoroni. Kiukweli haya maisha mimi siyataki. Nilikuwa nachokuomba mimi hapa, uende nyumbani ukajitambulishe ili haya maisha vichochoroni yaishi. Mimi kiukweli nimeyachoka.
Wala sio na wasiwasi kwa hilo. Nafikiri umezungumza jambo la msingi kwako wewe na hata mimi pia. Na unachokiwaza wewe kila siku mimi nakifikiria hivyo. Mimi nipo tayari wakati wote, muda wote nipo tayari kwa hilo. Lakini kwamba kwa sasa hivi kidogo ni barabara na mambo yangu hapa na pale. Nikianyosha sana niweka sawa tu, muda wote fresh na mimi nafika nyumbani. Wala usiwaze kwa hilo.
Kama ni kweli unachokisema, sawa, hamna shida. Lakini habari zako nazisikia. Kuhusu hao wanawake zako, naomba ziishi na sizitaki. Mimi hiyo tabia siipendi kabisa, ukweli tu nikwambie.
Hizo habari hizo achana nazo. Kwa sababu utasema kila jambo ulifuatishe, tutakuwa tufike kokote. Hayo mengine maneno kinafiki tu mtaani, achana nayo.
Sawa.
Semeji.
Niambie shemu wangu.
Ah, salama tu bwana wewe. Habari za huko?
Haya, mi pia niko poa. Vipi udugu wangu uko naye mzima?
Yeye nje anaendelea vizuri tu. Umeelewa? Nikamuhacha huko nje ana kitambo chambu matambele, si unajua mambo ya kula mchana huko.
Haya bwana, ila shemeji yangu una moyo. Una moyo shemeji?
Yaani semeji, unajua kwamba kudunia unakilole hivi, hakuna mtu asikuwa na moyo, kila mtu nje ana moyo.
Ndio.
Umeona? Bali kutofautiana tu matendo. Yaani kwamba unakilola huyu moyo wake nje mbaya, huyu moyo wake nzuri, huyu nje moyo wake hivi, nje tupo hivi.
Yaani wanaume wote kwenye hii dunia wangekuwa na moyo kama wako, basi wanawake tusingeteseka. Yaani una moyo sana shemeji yangu, sana sana.
Ah.
Na unampenda mkeo mwenyewe.
Nangu. Ba. Semeji, kwenye mambo ya kupenda nangu nje nampenda kweli mka wangu.
Sana.
Yaani Lea mimi nje nampenda bila matatizo yoyote. Unajua kwamba semeji, nikwambie kitu. Unakitulola wanume. Yaani wanume ndio tunakuwa na tamaa. Unakuta wako mtu una mke wako, lakini sasa unaenda kutaka mwanamke mwingine nje. Ile nje tamaa ile. Umeelewa? Ndio unakuta mpaka ndoa zinavunjika kwa sababu ya tamaa ya wanawake. Lakini unakinilola nangu nimetungamana na mka wangu vile tunapendana, hakuna shida wala nini.
Sema mmekutana na mke wako, we uchepuki, mke wako naye achepuki, yani safi kabisa, yani mmekutana.
Umeona? Na ndio maana tunadumu mpaka nelo na kilola.
Na Mungu awasaidie mzidi kudumu.
Basi sawa, kuna shida semeji.
Hamna shida shemeji.
Haya. Mimi ngoja kwanza niwahi hapo kwanza, kuna nini hapo?
Haya.
Nikachukua hata chumvi.
Haya pita. Shemeji Makonde wewe.
Nangu. Ah, nangu nje nikatoka Nsambeji huko.
Na leo nimekubali.
Eti. Haya.
Makonde.
Malaya wangu malaya, malaya mke malaya.
Wewe usijiite mtu wa mademu. Yaani wewe na mademu mbali mbali. Unaona mwili wenyewe mwanangu ndo una mademu.
Ngoja nikwambie kitu moja. Umeona mimi hapa? Kuna wadada. Kama watano hivi, sita saba hivi. Hawalali.
Wewe mwanangu unajua unachekesha. Yaani mdada mwenye akili zake timamu akayo na muwaza Dula silali kwa ajili yake.
Sidharau kamwili hako kwa kuona kwamba tulia, chuma kile pale.
Ehe, gonga. Ngoja nikuonyeshe kitu. Nataka leo nikuonyeshe watu wenye nyota zetu zinavong'aa.
Dada mambo?
Poa.
Ah, unaitwa nani?
Shishipo.
Ah, Shipo. Na jina lako limeendana na umbo lako, najua wewe mtoto mzuri. Sasa sikia, naomba namba yako.
02.
Ah, 02 ndo namba gani tena hiyo?
Namba ya simu.
Sasa sikia, tuachane na masuala ya namba ya simu. Mimi bwana wewe mtoto, mimi nimekupenda. Nimelizika na ulivyo, yani umenivutia. Yani wewe ndo una hadhi ya kutembea na masharobaro kasisi, mabisho kasisi. Sawa? Sio kama wale mbururu wengine wale, unajua. Mtoto mzuri wewe, jicho lako cheki lilivyo. Unanivutia. Ah, unanimaliza. Sema jambo basi.
Hivyo una wazimu? Bishia wewe hapo. Tiki ya maebo kwanza. Mtu mwenyewe kuvaa hujui, kuoga hujui. Umeoga kweli wewe? Harufu tupu. Hapo sasa utembee na mabisho. Tafuta type zako, mimi sio type yako. Mwananyauba mtu.
Haina shida tu, umechomoa kwa sababu niko na rafiki yangu, tutakutana kitaa huko.
Ah, baba ni swaga. Swaga nimeziona. Ah, baba ni hatari.
Malaya, mke malaya, mke malaya, huyu ndo mke wangu.
Oya we msukuma, msukuma, msukuma. Kwani wewe mwanangu upoje? Hiyo tabia yako hiyo unaoifanya hiyo, watu watakuchoka. Na wakikuchoka kitakachokuja kukutokea usije ukalaumu mtu.
Sasa wewe mata yako ni nini sasa mpaka mimi unanisimamisha hapa?
Hivi yule Mmakonde wewe unamchukuliaje? Unamuona mjinga, zumbukuku ajitambui, si ndio?
Wewe unaongea nini wewe? Mimi natoka shamba unakuja kunisimamisha mambo unaniuzia mambo kama Makonde. Inahusiana nini?
Kwa hiyo kuona wanawake wengine wote hapa mtaani mpaka ukamfuata mwanamke wake.
Sasa sikiliza nikwambie rafiki yangu. Wewe hayo yote maneno na nani kawaambia?
Wewe hapa mtaani watu wote wanakujua, tabia zako hazijifichi. Wewe unatembea na mke wa Mmakonde. Kama unatembea na mke wa mshikaji, achana naye. Kitakachokuja kukukuta ndugu yangu, watu watakupakia parachuti. Mimi nakwambia ukweli.
Wewe nini wewe bana? Mambo kama wese. Wese ndo nini wana? Wewe unitishe tishe. Unanitisha wewe kama nani wewe?
Kwa sababu nikimwangalia yule pale mshikaji Mmakonde ni mtu ambaye kanyooka sana, mtu ambaye smart sana. Kwa nini wewe umchukulie mkewe? Kama umeweza kumchukulia Mmakonde mkewe, mimi nina mke. Unaweza hata ukaja kutembea na mke wangu mimi. Siwezi kufumbia macho ujinga kama huo. Umenielewa? Na ndio maana nimekwambia. Sasa kama unaamua kubisha, unajaribu kuwa mkaidi, basi wewe endelea.
Nisikilize nikwambie rafiki yangu. Nakwambia ukweli, mimi yule mwanamke namheshimu kama shemeji wa rafiki yangu. Siwezi kutembea naye hata siku moja. Yule mwa Makonde ni wa rafiki yangu kabisa. Toka kitambo. Sasa leo hii mimi nije nitembee na mwanamke wake inakujaje kwanza?
Basi ndugu yangu, kama hujatembea naye, usitembee naye. Sio kitendo kizuri. Na kwa nini wewe mtu uache kabisa wanawake wengine? Kuna wanawake ambao hawana watu, ukatembee na mke wa mtu. Bwana, kama hujatembea naye, basi achana naye kabisa. Tena kuwa makini sana ndugu yangu. Mimi kwa sababu nimekufuata wewe nakupenda, na ndio maana nakwambia, la sivyo watu wangesubiri tu upigwe wese, alafu sijui ungeenda kusema nini kwenu Shinyanga huko.
Kwanza mpaka unaanza kuongea wewe. Kwa nini asije kaniambia mwenyewe alafu unakuja kuniambia wewe? Inakuuma nini sana wewe?
Omba siku tukukamate, alafu ndio utajua nitakapokuwa nimekupakia wese, ndio utajua kitu gani nilichokuwa nakimaanisha.
Inakuuma nini?
Unataka kujua kinachoniuma? Basi subiri nikukamate.
Achana mimi bwana. Unanitisha kama nani? Kwanza mwanamke sio wa kwako. Alafu unaanza kuingilia ingilia mambo ka nyumba ya watu. Mshenzi kweli wewe. Usinitishe kabisa. Ala.
Samahani dadangu.
Bila samani.
Naongea naye kama mwanamke mwenzangu. Yule mwanaume nilikukuta naye siku ile ulisimama naye, mimi ni mchumba wangu. Na na malengo naye mengi tu. Pia ni tuna ndoto mimi na yeye. Kwa kama una mahusiano naye, nilikuwa naomba uachane naye. Hilo tu.
Yaani ulivyonisimamisha hapa, mimi nikajua una kitu cha maana unataka kuongea. Eti achana na bwanangu. We binti, kama wewe una ndoto naye ni wewe, sio mimi.
Kama akakwambia atakuoa ni wewe, sio mimi. Kwanza mimi sio type yangu, siwezi kuolewa naye. Ni kuchachuana tu mambo ya hapa. Lakini mimi yule bwana mimi sina muda naye. Alafu kingine, iwe mwanzo na mwisho. Tena ufanye kukoma kwenye maisha yako, sio kwangu mimi tu, kwa mwanamke yoyote yule kumfata kumwambia kama hiki unachoniambia mimi. Sijui unanielewa? Huyo bwana wako mimi sijamuita. Huyo bwana wako mimi sio vitu vyangu kwanza yani. Mimi na wanaume wafupi wapi na wapi. Kingine msichana, ukome kidogo kidogo mpaka uzoee. Tena ukome mwili mzima kunifuata mimi kuniambia habari za bwana wako. Sijui unaelewa eh? Wako akiwa kwako, akitoka nje sio wako. Na sina ndoto na huyo bwana wako. Na tuchokijua huyo bwana wako ni naye na anatamba naye. Na kama kumuacha mimi ndo nitakayemwacha, sio wewe. Ongea na huyo mbwa mwenzio, acha kuongea na mimi. Fata huyo mbwa mwenzio mkanye kuhusu mimi, lakini sio kunifata mimi kunikanya ya huyo bwana wako. Sijui unanielewa? Na kama unampenda sana kamfunge minyororo. Ukimwachia tu tunapita naye.
Huyu ndo mke wangu. Malaya paka anakera. Malaya wangu malaya. Malaya mke malaya. Mke malaya.
Yaani juzi nilipofika nyumbani kile kiuno kilikuwa kifai. Yaani ni kukikanda tu. Ayai. Ayai.
Unajua unafurahisha, lazima kisifae. Maana yule mama kama anajeshi mstaafu yule.
Yaani mimi na wasiwasi yule mama jimu kaenda. Yaani maana
alikushika alivyokushika hivi kakutingisha.
Baba, mvua. Mvua.
Haya.
Alinikamata, alinisukuma. Vyombo hivyo. Sasa ni muda kwenda kutongoza.
Ah. Katongoze mwenyewe, mimi hata sina muda.
Kwa sababu ushakataliwa eh.
Mademu gani bwana, demu gani hapo?
Hai.
Hai.
Kwema.
Taratibu. Sema ina vishundu.
Yaani Mungu kajua kuumba. Jumapili kumetulia tuli. Anawekea nyama tu.
Macho anasindikiza tu.
Hivi ukoje? Hivi nifundishe maneno moja tu na kukwambia wewe mpaka unielewe. Mbona nipa tabu kama hivyo mzee?
Acha kuzunguka zunguka. Maneno yote ya nini? Pesa ipo.
Sio kuna pesa. Mimi hata sina pesa na wewe. Na maana nimekuita habari uje unisikilize. Niko yani niko kupambana kivyote mradi mbele mimi nisicheze na wewe tu.
Kwa hiyo pesa ipo.
Shaka sina kwa hilo.
Basi kuanzia leo mimi na wewe tayari ni wapenzi.
Haina taabu kwa hilo. Mimi nafikiri ni kwaidi. Ninachotaka mimi kwa nitajitahidi kwa vyote mradi mimi niende sana.
Basi sawa.
Malaya wangu malaya. Malaya mke malaya.